Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbi Musa wa Harun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mutabi'una al-a'izza, ikhwani, ndugu zangu. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Allah kamsifia kwa sifa nyingi sana, anasema baada ya a'udhu billahi minashaitani rajim, innaka la'ala khulqin adhim. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo ni siku ya pili. Leo nakuja kuelezea siku nyingine, nakuja kuelezea mapigo 12 yaliyo hatari sana ya kichawi. Mapigo ya kichawi 12 yaliyo hatari sana katika afya na mwili wa mwanadamu. Hii ikiwa ni sehemu ya pili miongoni mwa mapigo 12 ya kichawi. Sasa wiki iliyopita nilianza kuelezea pigo la kwanza ambalo linaitwa sihri ta'tili ziwaji, yaani ni pigo la mtu akipigwa nalo hilo pigo, kwa vyovyote vile, kama ni binti huyu hawezi kuolewa mpaka nazeeka, au kama ni kijana anakuwa haowi mpaka nazeeka, na hata kama akioa au akiolewa, basi yeye kazi ni kuoa na kuacha, kuoa na kuacha, kuolewa na kuachika, kuolewa na kuachika, kuolewa na kuachika, na pengine mpaka hapo alipo, baada ya kuwa ameshapita vyuo vyote hivyo, mpaka sasa hana mume na anatamani apate mume na hakuna. Lakini katika pigo hili kwamba mtu anaweza kuwa amefunga zile takwimu kwamba mpaka sasa ameshachumbiwa na wachumba 10, 20, 30 na hakuna aliyeweza kuweza kutokea. Kila anayekuja akija anaondoka ndo wasalam, akija anaondoka wasalam. Kwa hiyo hili ni pigo moja miongoni mwa aina ya mapigo 12 ya kichawi. Kisha nikaja kuelezea wiki hiyo iliyopita, nikaelezea pia pigo la pili, ambapo pigo la pili ni uchawi wa kufarikisha. Kwa mtu ambaye aliyepatwa na uchawi huo, nikaeleza namna gani utamtambua au namna gani we mwenyewe utajitambua kwamba umepigwa pigo hili la pili miongoni mwa mapigo 12 ya kichawi, au umepigwa yote. Na mapigo haya 12 mara nyingi sana mchawi anapokuwa amekwisha tengeneza anayaleta yote mazima mazima katika mwili wako na maisha yako. Sasa kuna dalili, kuna pigo la tatu ambayo nikalielezea wiki iliyopita, nayo inaitwa ni sihri rabti, uchawi wa kumfunga mtu. Ndipo pale utakuta wanamume ni regerege, wanamume sio mlingoti chuma, sio wasimamaji waliosimama vizuri imara kabisa na kuweza kuimudu ndoa yao vizuri kabisa. Lakini pia hata na wanawake wanakuwa na mitihani mingi sana, wakumbana na mambo mengi sana. Angalia katika ile klipu ya kwanza ya sehemu ya kwanza ya mapigo 12, utaona hii pigo la tatu la kichawi ambalo linaweza likamkuta mtu ni pigo la kufunga. Sasa mchawi anaweza akakupiga mapigo yote 12, yani wewe kila utakapoenda huwezi kufanikiwa. Ukitafuta mke huowi, ukitafuta kuoa huowi, ukitafuta sijui kudumu vizuri na haiwezekani, ukitafuta kazi haiwezekani, ukitafuta mali haiwezekani, biashara haziendi, sijui kazi hamna, yani kila kitu. Na utakuta wengi sana waliopigwa mapigo 12 ya namna hii, waweza kukuta familia nzima wote wanafanana, kuanzia kaka, dada, shangazi, yani wote wanafanana maisha yao, kwa sababu familia nzima imepigwa mapigo 12 ya kichawi. Au familia ile ya baba na mama, watoto wao wote wamepigwa mapigo 12 ya kichawi. Kwa hiyo kuanzia mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, mpaka wanazeeka. Mabinti wanazeekea nyumbani, hata kuolewa hawaolewi. Wamezalia nyumbani, hata kuolewa hawaolewi. Licha ya hivyo, hata zile kazi za maana zinakuwa hakuna. Acha hivyo, kaka sasa hao ndio utawakuta wengine wavuta bangi, wengine sijui wafanya hivi, wengine wa vile, yani vurugu kabisa, mpaka unasema hivi mimi nimezaa au nimetoa chango tu la uzazi? Katika hali za namna hiyo, watu hawa wanakuwa wamepigwa mapigo 12. Na uchawi huu Kwa ujumla wake tunasema mchawi anapokuwa ametengeneza analeta yote mazima mazima, mapigo yote 12 yanavaa katika mwili wako, yanavaa katika nyumba yako na maisha yako na familia yako kwa ujumla wake. Hili ni tatizo kubwa sana. Kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala, kwa idhini yake la ilaha illa Allah, tunaenda kuyaondosha pamoja mimi na wewe kwa kumtanguliza Allah tabaraka wa taala. Sasa wiki iliyopita niliishia pigo la tatu, leo naendelea pigo la nne miongoni mwa mapigo 12 ya kichawi. Pigo la nne ni uchawi unaitwa sihri takhyil, uchawi wa kuleta maruweruwe, mazonge mazonge, yani utakachokiona sicho ambacho halisi ya kile kilichoonwa, utakachokisikia siyo halisi ya kile ulichokisikia. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'ani tukufu, anasema hivi: qala bal alqu fa idha hibaluhum wa asiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Nabii Musa akasema, basi ninyi tupeni chawi zenu. Wakatupa kamba za kichawi, wakatupa fimbo za kichawi. Lakini zile kamba za kichawi na fimbo za kichawi, kwa mujibu wa macho ya Mtume Musa alayhi salam, kila alipokuwa akizitazama haoni tena kwamba ni fimbo zile, haoni tena kwamba zile ni kamba, bali anaona ni nyoka wakubwa sana, na laiti kama wakinifikia mimi watanimaliza. Hivyo ndivyo uchawi wa takhyili namna gani ulivyo. Kwa hiyo ni uchawi ambao unaenda kubadilishia mazingira halisi ya kile unachokifikiria, kile unachokitaka, kikawa muonekano wake ni tofauti na jinsi kilivyo chenyewe. Sasa uchawi huu, ili uweze kumjua mtu huyo aliyerogwa uchawi wa namna hiyo, dalili ya kwanza tunasema yara al-ajsama tataharrakun amamahu bisur'ati kabir. Mtu huyu atakuwa na dalili ya kuwa anaona viwiliwili vikikatiza katiza katika macho yake. Yani tena anafikiria kwamba mimi namuona yule pale, yule pale, yule pale anakuja, anakuja, anakuja. Mbona sisi hatumuoni? Yani wale watu ambao hawajapatwa na ile hali wanasema mbona sisi hatuoni? Angalieni yule pale, mbona amekaa uchi yule? Lakini watu wakiangalia wale unaowatazama wamevaa nguo, lakini yeye anakuambia naona kama kuna mtu amekaa uchi pale, au kuna mtu anafanya hivi, kuna mtu anafanya vile. Sasa ni uchawi wa takhyili katika macho ya mtu au katika masikio ya mtu. Hiyo ni moja dalili. Ama dalili ya pili tunasema yara sakinan mutaharrika wa mutaharrikan sakina, kuona kitu ambacho kisichotikisika yeye akasema kinatikisika, na kile kisichotikisika akasema hakitikisiki, katika hali ya namna hiyo. Yani almradi kama kugeuzia verse verse, yani nyuma mbele, yani katika hali ya namna hiyo. Ni uchawi hatari sana, unaweza kumfanya mtu akawa kama mwenda wazimu vile, na hata yale anayoyaongea akawa anaongea vitu ambavyo kwa mtu wa kawaida havimuingii akilini. Hii ni uchawi, ni pigo kubwa sana, na wengi sana wamekuwa katika hali za namna hiyo. Anaweza akawa anaropoka neno zito, yeye akili yake inamwambia hili ni neno ni la kawaida tu, kumbe katukana neno zito sana yani. Ukimuona mtu wa namna hiyo, jua huyu amepigwa pigo la nne miongoni mwa mapigo 12 ya kichawi. Lakini ama dalili ya tatu ya kumjua mtu aliyepigwa pigo hili la nne la uchawi huu, tunasema yara husni alqabiha walqabiha hasana. Anasema atakuwa anaona kitu kizuri anakiona ndio kibaya, na kitu kibaya akakiona ndio kizuri. Yani ndio mtu wa kawaida aliyepigwa pigo hili. Kwa hiyo akamuona mke wake ni mbaya wakati kumbe ni mzuri, akamuona mumewe ni mbaya kumbe ni mzuri, akaona mali zake ni mbaya kumbe gari lake ni baya kumbe ni nzuri. Yani yeye anakuwa anatoa tu kasoro, hiki kibaya, hiki kibaya, hata kama ni kizuri yeye ni kibaya, ni kibaya, ndio mwanzo mwisho iko hivyo katika hali za namna. Na vile vizuri basi ndio uviona kwamba ni vibaya, na vile vibaya yeye ndio anaona kwamba ndio vizuri. Ni uchawi ulio hatari sana, mpaka unaweza kumuona hivi huyu mtu ana akili timamu kweli? Kama utakuwa hujakaa sawa na kumfikiria, unaweza kumuona kwamba huyu mtu ni mkorofi, ana matatizo fulani, lakini kumbe huyu amepatwa na chawi nzito sana, ambao ni pigo la nne miongoni mwa mapigo ya kichawi, ambao ni mapigo 12 ya kichawi. Na nimekwambia kwamba wachawi wanapotengeneza mapigo haya 12 yote mazima mazima wanakuletea. Itategemea tu ni pigo gani ambalo utachukua kasi sana katika maisha yako na katika mwili wako. Ama dalili ya nne tunasema Ni mtu yara kabiran saghira wa saghiran kabira, ni mtu kuwa anaona kitu kikubwa kikawa kidogo au kidogo kukiona ndo kikubwa, katika hali ya namna hiyo. Ama dalili ya tano, yara ajsama tataqatta'u wa tatiru fil hawa, ni mtu kuwa anaona viwiliwili vikikatiza mbele yake na kuruka angani, akasema mbona kama naona kama kuna mtu anaruka angani, kama kuna mtu anatua anatoka angani anakuja, yani kama kana kwamba anaona wachawi, mpaka kusema mimi huwa naonaga wachawi. Wapo watu wananihadithiaga hadithi za namna hiyo, shehe, mimi zamani nilikuwa naona mpaka wachawi, yani namuona kabisa mtu anakuja, basi shetani langu linapanda linasema kuna mchawi hapa. Wewe sio kwamba una shetani limeona mchawi, bali wewe ndio umerogwa chawi ya namna hiyo, unaona wanga wa ovyo ovyo, yani vitu vya ovyo ovyo, ukidhani kwamba ndio halisi, kwamba macho yanakuambia kitu ambacho si halisi kilichopo. Ndio uchawi huu na kazi ya uchawi huu wa takhyil. Kwa unaweza kumkuta mtu huyu aka kama mwenda wazimu vile. Kwa hiyo ukiona hali za namna hiyo kwako wewe au kwa ndugu yako, mwambie wewe umepigwa pigo la nne miongoni mwa mapigo 12 ya kichawi, ambao ni uchawi wa takhyil. Ama pigo la tano miongoni mwa mapigo 12 ya kichawi ni sihri tatfish, yani uchawi wa kumhamisha mtu. Wapo watu wamepigwa machawi ya namna hii, pigo hili la tano la kumhamisha mtu. Mathalan, kama jinsi tunavyosema, mifano kama hii nitakukutolea na moja ya dalili kama hizi nitakazokutolea. Tunasema aradhi sihri taftish, uchawi dalili ya kumjua huyu mtu amepigwa uchawi wa kuhamishwa. Na mtu nikimweleza hivyo anaweza akashangaa, hivi kuna uchawi wa kuhamishwa? Nisikilize jinsi inavyokuwa. Moja dalili ya mtu huyu kumtambua au wewe mwenyewe kujitambua, tunasema ni shuuru bidhiqi fi sadr. Kwanza katika hali ya kimwili tu ya kiafya, utakuwa unahisi dhiki kubwa sana katika moyo wako, yani unadhikika. Na ile dhiki inaweza ikawa hata ndani ya nyumba yako, yani wewe nyumba yako unaona ni dhiki tupu, ukiingia ndani ya nyumba dhiki, mpaka ikafikia pahala ukasema mimi nyumba naiuza, mimi sitaki, kwa sababu naona dhiki tupu ndani ya hii nyumba. Lakini ukiwa sehemu nyingine uko vizuri tu, mashallah. Upo kazini, kazi uko una wewe kwako ni dhiki tu hiyo ofisi, yani kiti kikaliki. Kwa nini mimi nikiingia ofisini moyo unaenda mbio, dhiki ya kifua, yani naona tabu tupu, yani hata kazi unakuwa unashindwa kuzifanya katika mustawa unaotakiwa. Ukiona hivyo, hizi ni dalili ambazo maalum za pigo la tano miongoni mwa mapigo 12 ya kichawi. Ama dalili nyingine ya nne, ya pili ya mtu aliyepigwa pigo hili la tano la kichawi, tunasema fi khariji yakununa fi halatin jayyida wa idha dakhalu almakan yash'uru wa ka'anna bihim ka'ab wa huzni wa dhiq. Tunasema watu hawa waliopigwa pigo hili la tano ambao ni miongoni mwa mapigo 12 ya kichawi, tunasema kwamba mtu wanapokuwa katika nje ya makwao, nje ya nyumba zao, nje ya ofisi zao, wanakuwa wapo katika hali nzuri sana, lakini wanapoingia katika makazi yao, maofisi yao, majumba yao, basi watu hawa wanajikuta wanakuwa na dhiki kubwa sana, wanapata tabu nyingi sana, mpaka inafikia pahala mtu anaikimbia ofisi yake, mtu anaacha kazi bila sababu ya aina yoyote, mtu anaiuza nyumba bila sababu ya aina yoyote, mtu anahamisha biashara yake kutoka mji fulani kwenda mji mwingine. Hizi ndizo zinazoitwa uchawi wa kumuhamisha mtu. Wapo watu wamepigwa uchawi wa aina hii kwa sababu tu fulani alikuwa anataka kile cheo pale, basi yule akapigwa uchawi kuhamishwa, na kweli akaweza kuhama na kuikimbia ile kazi. Halafu huyu ambaye ndiye alikuwa wa chini akapanda cheo mpaka pale alipokuwa anapataka. Na wapo wengine nyumba zao ambazo ni nzuri mashallah, lakini pengine labda jirani tu kuna mtu labda anauza kitu fulani ambayo yeye hapendi, au kuna furaha furaha tu fulani, au hampendi yule jirani yake, akamfanyia tu kwa hasadi zake, akamfanyia tu chawi yule mtu ahame pale anapoishi. Sasa ule uchawi unapotengenezwa, maana yake ile nyumba itakuwa na mazonge, maruweruwe, mavitu ya hovyo hovyo, sauti za hovyo hovyo, michakato ya hovyo hovyo, mpaka utasema hii nyumba ni nyumba ya namna gani? Mtu ukiingia ndani ya nyumba yako sharti ufurahie, lakini unaingia ndani ya nyumba yako roho inaenda mbio, mwili unawaka moto, yani kana kwamba ndio umebeba maradhi yote. Unaona nyumba nzima imekuinamia.
Mpaka unasema bora mimi hii nyumba niiuze. Katika hali ya namna hiyo, jua huyu amepigwa pigo la tano miongoni mwa mapigo 12 ya kichawi. Na moja ya suluhisho, naambie tu Sheikh Khamis Suleimani, na mimi nataka dawa ya mapigo 12 ya kichawi. Hii hapa. Hii ni mujarabu sana, kama jinsi nilivyokuambia kwamba wachawi wanapotengeneza mapigo 12 ya kichawi, basi wanayaleta yote kwa ujumla wake ili iwe ni haraka haraka kwako wewe, kama ni kufa ufe, kama ni kuhama uweze kuhama, kama ni kugombana uweze kugombana na kadhalika, kama kuwa mwenda wazimu uwe mwenda wazimu. Sasa hii ni suluhisho kubwa sana, inaitwa mapigo 12 ya kichawi. Ama dalili ya tatu, katika dalili hii katika pigo hili la tano la mapigo 12 ya kichawi, tunasema kaanna fi shiqhi naran tash'ul. Tunasema mtu huyu atakuwa anahisi katika upande wake, labda ubavu wa kulia, wa kushoto, au tumbo lake au mgongo wake, anahisi kuna moto unawaka kweli kweli. Kuna mtu mwingine anahisi miguu yake inawaka moto kweli kweli, mpaka anasema jamani, yani mtu ukinitazama huu mwili wangu, na wapo watu washawahi kunipigia simu katika hali ya namna hiyo, shekhe, wallahi ukinitazama mwili wangu ni mzuri mashallah, alhamdulillah rabbil alamin, lakini shekhe, sipate kukuambia huo moto unaowaka ndani ya mwili wangu, wallahi utanihurumia. Ni basi tu kwa sababu ni kitu kipo ndani ya mwili wangu, siwezi kakitoa kwangu kukujaribishia, lakini kwa hakika mwili unawaka moto sana. Hii ni pigo la tano miongoni mwa mapigo 12 ya kichawi. Ukiona hali hiyo, naambie tu Sheikh Khamis Suleymani, na mimi nahitaji hiyo mapigo 12 ya kichawi. Ama dalili ya nne ya pigo hili la tano miongoni mwa mapigo 12 ya kichawi, tunasema insirafi nasun anhu idha kana mahla al-aishi au al-amal. Tunasema ni mtu kuondokewa na watu. Watu sehemu yoyote ile, labda unaishi sehemu, watoto wamekukimbia, hawakujali watoto, hakuna kuja kutembelea, rafiki hayupo, hata majirani kuja kukujulia hali yani wewe uko peke yako, wa pili yako ni Allah. Subhanallah. Mtu imefikia pahala anapatwa, anakimbiwa na watu mpaka katika kazi zake, kazini kwake anakimbiwa. Yani wewe umebakia tu dukani unatafuta hata mteja, nani atatokea, haonekani. Unafikia pahala unakaa katika maisha yako, unafikia mbona mimi kama niko mpweke mpweke tu katika hii dunia, kwani mimi walimwengu nimewakosea nini? Wallahi huone hata tatizo. Kosa langu nilipoteleza ni wapi mpaka watu wameniona namna hii? Wallahi huone tatizo. Hili ni pigo la tano miongoni mwa mapigo 12 ya kichawi, na hii ni dalili yake ya tano ambayo inaitwa uchawi wa kumhamisha mtu. Kwa hiyo katika hadhiki ya namna hiyo, kuona umekimbiwa na watu mpaka hata ile eneo ambalo ulikuwa unaishi utaona haina maana, basi hata majirani hawanitaki, marafiki hawanitaki, watoto ndio wamenikimbia, hata dukani kwangu watu hawaji, kwenye biashara zangu hawaji, ngoja tu nihame. Kwa hiyo unahamisha biashara yako, unaitoa pahala kwenda huko mbali kabisa, unaiuza nyumba yako, unafikiri kwamba utaenda kujenga nyumba nyingine huko, kwa sababu wewe umeshapigwa pigo la tano miongoni mwa mapigo 12 ya kichawi. Ama dalili ya sita ya pigo hili la tano tunasema i'radi nnasu ani sal'i almawjudu fihi wa sududihim anha, ni mtu kukosa mauzo, biashara kama vile tulivyozungumza, akapigwa pigo katika biashara yake, hauzi chochote, hata kama awe na biashara ya namna gani, ina mvuto namna gani, imekaa senta ya namna gani, wallahi huuzi chochote. Subhanallah, subhanallah. Haya ni mapigo 12 ya kichawi. Kwa hiyo ule uchawi unaenda kuzuia wale wanunuzi hawaji. Kwa hiyo unakuwa umepigwa pigo hilo na hatimaye duka unalifunga au unahama unaondoka. Na si kwamba pale hakuna wateja, bali pengine tu jirani yako tu ndiye ambaye kakuonea wivu kwamba yeye utamzidia, labda wewe una biashara nyingi sana, biashara imechangamka sana na nini, kwa anakupiga pigo haya 12, wallahi pale unakuwa huuzi na mpaka utapahama. Ukiona hali hiyo, usikimbie biashara yako, usikimbie nyumba yako, usihame wala usikimbie kazi yako. Naambie tu Sheikh Khamis Suleymani, na mimi nataka hiyo mapigo 12. Naona sasa hivi hata hiki kiti ninachokikalia cha hapa ofisini moto unawaka, nafsi haikai, haina utulivu wallahi, mpaka kazi zingine ninazopewa na wakurugenzi sijui mabosi haziendi.
Nahofia hata kasi yangu jinsi ilivyo. Nitakupa mapigo 12 hii na nitakuelezea namna gani utaenda kuitumia. Wallahi utaenda kutatua matatizo yote yanayokusumbua katika maisha yako. Ama pigo la sita la miongoni mwa mapigo 12 ya kichawi tunasema ni sihrul mardhi, uchawi wa kutia maradhi. Uchawi wa kutia maradhi, yupo mtu anaugua maradhi kede kede, yani ukisema hivi anaumwa, ukisema miguu yeye miguu inawaka, kichwa mimi na ukisema, yani kila unachokisema yeye anaumwa. Subhanallah, subhanallah, Mwenyezi Mungu atunusuru wallahi. Hii hali ni moja ya mapigo 12 ya kichawi, na mchawi anapotengeneza mapigo 12 ya kichawi anayaleta yote kwa ujumla wake. Subhanallah. Sasa pigo hili la sita ambao ni uchawi wa kutia maradhi, moja ya dalili ya kumtambua mtu huyo aliyepigwa pigo hili la sita tunasema imma an yajida almarida alaman shadida fi adwi min a'dha'i jasadi, ni mtu kuja kujiona anapata maumivu makali sana moja katika viungo vyake vya mwili wake, na akitafuta zile sababu wallahi hazionekani, hazionekani kabisa, lakini mtu huyu anaumwa, anaumia vibaya ya ajabu ya Rahmani. Lakini pia dalili nyingine ya pili ya pigo hili la sita la kichawi, miongoni mwa mapigo 12 ya kichawi, anasema wa imma an yahdutha shalalu lihadhihi al'adwi wa yantaqilu ila adwi al-akhar, ni mtu huyu kuwa akapatwa maradhi ya kupooza mwili mzima. Pigo hili la sita ambao ni pigo la uchawi unaotia maradhi. Sasa akapigwa pigo hili akafikia pahala, moja ya dalili ya kumtambua ni kuweza kupatwa tatizo la kupooza viungo vyake au kiungo chake, na ile hali ya kupooza kiungo chake ikawa ni maradhi ya ambukizi, inatoka kama ni mkono utakuja mkono wa pili, utakuja ubavu, mpaka mtu huyu atakuwa ni shida, ni matatizo mazito katika afya yake. Utampoteza mama yetu, tunampoteza baba yetu, hivi hivi tunamtazama hivi hivi, hawezi kujisaidia kwa chochote kile, kwa sababu amepigwa mapigo 12 ya kichawi. Ama dalili nyingine katika mapigo 12 ya kichawi, katika hii pigo la sita tunasema moja ya dalili yake kumtambua huyu aliyepigwa pigo hili la sita ambao ni uchawi unaotia maradhi katika mwili wa mwanadamu, wa imma shalalu kuliyil badani, ima mtu huyu akipigwa pigo hili la sita atapata kupooza mwili mzima, mguu umepooza, miguu yote miwili imepooza, mikono miwili imepooza, shingo yake imepooza, macho, yani unakuta yuko amekaa kama ile sanamu tu, hawezi kwenda huku wala kurudi kule. Subhanallah, anahitaji msaada wa watu. Ya salam, unapoona hali za namna hii, naambie tu mwanangu Sheikh Khamis Suleimani, kaka yangu, na kuomba unipatie dawa hiyo ya mapigo 12 ili tuende kuondosha shida inayosumbua ndugu zetu katika majumba yetu. Mimi natambua kwamba wapo watu wanaugua katika majumba yetu leo hii, wamelala vitandani, hawajui wapi kwenda kujisaidia, maskini ya Mungu, subhanallah. Sasa hii ni suluhisho la kuweza kuondosha haya yote. Ama dalili ya nne ya kuweza kumtambua mtu aliyepigwa pigo hili la sita miongoni mwa mapigo 12 ya kichawi, tunasema wa imma an ta'tila ahada hawasihi khamsa an al-amal, as-sam'u, al-basar, ash-shammu, ad-dhawqu, al-lams. Tunasema ni mtu edha aweze kupata ta'tul ahadi hawas, yani kupoteza moja ya hawasi zake, moja ya hisia zake aweze kupoteza kabisa. Nayo moja ya hawasi, unajua hawasi zipo tano, ni kusikia, kuona, kunusa, kuonja na kugusa. Kwamba unapogusa unahisi kwamba hiki ni kitu kigumu au ni kitu laini, kwa sababu tumegusa, hiyo ni hisia. Au masikio, kuhisi kama nasikia sauti fulani, hizo ni hisia za mwanadamu. Au kuona kama nimeona kitu fulani au naona kitu fulani, hizo ni moja ya hisia za mwanadamu. Au kunusa, mimi nasikia harufu ya kitu fulani, hiyo ni moja ya hisia ya mwanadamu. Au kuonja, ukasema ngoja nionje kitu fulani, ni kichungu, ni kitamu. Hizi ni hawasi tano, hisia tano za mwanadamu zilizopo katika mwili wake. Sasa unaweza kukuta mtu huyu kapigwa pigo hili la sita, hawasi zake zote, hisia zake zote zimekufa, au akapoteza hisia miongoni mwa hisia zake. Wapo watu walizaliwa vizuri mashallah, lakini leo hii ni vipofu wallahi, vipofu kabisa kabisa, ni haoni, haoni kabisa wallahi, mpaka ameenda kudiriki kwenda kuchuna ngozi, sijui kuchuna jicho, lakini bado haoni.
Haoni kabisa yani. Sasa huyu aliyepoteza macho yake, msikimbilie tu kusema kwamba wakati mwingine huyu amepigwa pigo la sita miongoni mwa mapigo 12 ya kichawi, amepoteza macho yake, haoni tena. Anaweza kutafuta mawani, sijui nini, nikachune, sijui nikafanya hivi, kumbe huyu. Na hata akipimwa yale macho yake hospitalini katika vipimo vya kitaalamu zaidi, pia macho yake yanaonekana ni mazima. Tena daktari anasema mbona haya macho ni mazima, shida yake ni nini? Huyu ana shida ya macho, lakini dokta haoni huyu. Sasa haoni, mbona macho yake ni mazima? Vipimo vinatuambia haya macho ni mazima. Hii ni hali mbaya, ni moja ya hisia zinaweza zikapotea. Moja ya hisia ni masikio. Masikio mtu akawa hasikii tu, ghafla tu akasikia vup, kama kitu kimevaa katika masikio yake, hapo ndani unasikia kama kuna mrindimo, unaona kama kuna kimbunga, yani unahisi tu ni kimbunga kinachovuma toka na masikio. Husikii sauti ya mtu wala ya ndege wala ya chochote kile katika dunia. Subhanallah. Na wapo watu wa namna hiyo wamepoteza masikio yao kabisa, yamekufa kabisa, wallahi, mpaka leo hii hasikii. Lakini katika vipimo vya kidaktari anavyopimwa, mbona masikio yako ni mazima, hayana shida, hayana uchafu wowote, hayana bakteria wa aina yoyote, zile ngoma za masikio ziko vizuri, lakini mtu hasikii. Dokta huyu hasikii. Hasikii vipi? Mbona nampima hasikii? Dokta huyu hasikii. Subhanallah. Tuweze kuwanusuru ndugu zetu. Naambie Sheikh Khamis Suleimani, na mimi nataka mapigo 12 ya kichawi ili niweze kuondosha hali hiyo. Na hii ni pigo miongoni mwa mapigo 12 ya kichawi. Ama pigo la saba miongoni mwa mapigo 12 ya kichawi ni uchawi sihrul maida, uchawi wa tumbo. Subhanallah, subhanallah, uchawi wa tumbo. Na uchawi huu wa tumbo ni hatari sana. Leo hii watu matumbo yao ndio yamekuwa makabati ya kuhifadhia chawi. Hirizi zimo humo, sijui mapembe ya mbuzi yako humo, vyungu vimo humo, vyura vipo kwenye tumbo. Tena kuna mmoja mimi wallahi tallahi billahi alishawahi kuja kuniambia, Sheikh Hamisi, wallahi angalia tumbo langu, lisikilize tumbo langu. Alinisikiliza, yani mimi hili sikio langu nilienda kuweka kwenye tumbo lake, nasikia kabisa chura anaongea krrrr, krrrr, krrrr. Wallahi anaongea chura katika tumbo la mtu. Tumbo linacheza kana kwamba ana ujauzito, anasema basi mimi ndo maisha yangu, huu ni mwaka wa 10. Chura anaunguruma ndani ya tumbo. Subhanallah. Sasa wapo wangapi, imagine, wapo wangapi wenye kusumbuliwa na hali za namna hiyo? Sasa hili ni pigo la saba miongoni mwa mapigo 12 ya kichawi, ambao moja ya dalili yake ni kama hizo. Lakini pia tunasema shuuru bi alami fil maida, ni mtu kujihisi ana maumivu makali sana ya tumbo lake. Yani mara nyingi sana huyu ni maradhi yake makuu ni tumbo. Waraghbatu mustamirratin fil qai, na mtu akiwa na hali hiyo anakuwa pia anapata ile hali ya kutapika tapika na kadhalika katika hali ya namna hiyo. Ni kwa sababu tumbo lake limesheheni vitu vingi katika tumbo lake, lina siri kubwa sana. Yani kama ingekuwa kuna operation wa upande huu wa pili wa tiba za kienyeji, akapasuliwa tumbo lake namna hii, kisha ukalifenyua namna hii, waweza kukuta matakataka kibao ndani ya tumbo lake. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atustiri na atulinde katika hali ya namna hiyo. Ama dalili ya pili ya pigo hili la saba tunasema huzal fil jismi wadhafu fihi, ni mtu kupata udhoofu na kunyongeka kwa mwili, wa kuthrati ittirabati nafsia, na kupata msongo wa kinafsi, wa adami raghbati fi taami, na kushindwa kupata hali ya chakula. Unakuta mtu anazidi kukonda tu, anakonda tu, nywele zinanyonyoka, nywele mpaka zinabadilika urangi weusi zinaenda kwenye umanjano. Subhanallah. Na wapo namna hiyo. Mtu alikuwa na kigimbi kikubwa cha mkono, lakini mkono wake umebaki ni mfupa, yani ni ngozi na mfupa, sio ngozi nyama mfupa, la, imekuwa ni ngozi na mfupa alivyokondeana. Na wapo katika majumba yetu humu. Nini nusura? Moja ya nusura yake hii nimekwambie tu, naambie tu Sheikh Khamis Suleimani, na mimi nataka mapigo 12 ya kichawi. Ama dalili ya tatu ya pigo hili la saba tunasema inbi'ath raihatin khabitha wa kariha min alfami, ni mtu huyo kuwa unamsikia na kuwa na harufu mbaya.
Yani ana matatizo katika tumbo lake, lakini pia hata akiongea harufu ni kali mno ya kinywa chake. Hii ni dalili ya kuwa amepigwa pigo la saba miongoni mwa mapigo 12 ya kichawi. Na ninakwambia ndugu yangu, mchawi anapotuma mapigo haya 12 hatumi moja peke yake, anayatuma yote mazima mazima, na yanakuja katika mwili wako, anavaa katika maisha yako. Hivyo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, nikutakieni kheri na fanaka tele katika maisha yetu. Lakini wagonjwa waliopo ndani ya majumba yetu wenye kusumbuliwa na matatizo haya kama mapigo 12 ya kichawi, tusiendelee kuwaacha huko. Naambie tu Sheikh Khamis Suleimani, sisi tuna mgonjwa kadha, popote pale ulipo ulimwenguni, sehemu yoyote, mkoa wowote, Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Amerika, Arabuni huko, sijui Europa, kwa uweza wake Mwenyezi Mungu tutakufikishia hiyo inayoitwa mapigo 12 ya kichawi. Inshallah leo hii mimi niishie hapa, nitakuja siku nyingine kuja kukuletea sehemu ya tatu ya mapigo 12 ya kichawi mpaka tuweze kuona pigo la 12 linakuwaje. Kwa hiyo hapa ni sehemu ya pili na mimi nakatishia hapa na namalizia katika sehemu ya saba hii, nitaendelea sehemu ya 8 na ya 9 inshallah. Jitahidi uweze kuipata mapigo 12 ya kichawi. Ni mimi ndugu yako Sheikh Khamis Suleimani, nipende kukuaga kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.